Lakini iwapo tunahitaji kwenda zaidi ya kukaripia na kukemea, sasa ni lazima tuombe, na tuombe yale maombi ambayo kwa kweli yanaweza yakahamisha milima. Sasa kama wewe nyumbani una watoto ambao unaona wanafanya vibaya na wala huwezi ukawakemea na wala huwezi ukawakaripia, unafikiri utaokoa kizazi hicho? Huwezi ukaokoa kizazi hicho. Na vivyo hivyo hata katika taifa letu, iwe ni katika ngazi za mikoa yetu, iwe ni katika ngazi za wilaya zetu, iwe ni katika ngazi za maeneo yetu tuliyo nayo sisi ambao, au katika makanisa yetu tuliyo nayo, lazima tuwe na hiyo nguvu ya kukemea na kukaripia na kuonya ili tuweze kukiokoa kizazi hiki tulicho nacho. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na kigugumizi katika maeneo yanayoita dhambi. Sasa hawa wanasiasa na hawa viongozi wa serikali wanatuambia sisi tusiingilie mambo ya siasa, tuache mambo ya kuhubiri tu peke yetu. Unamshangaa sana Chalamila anavyochafua na yeye pia vile vile mimbari. Sasa Chalamila huyu mkuu wa mkoa anasema ya kwamba kulewa pombe au kunywa pombe sio dhambi. Ana mamlaka ya wapi hayo? Ana mamlaka ameyatoa wapi hayo? Sasa kama amepewa mamlaka hayo na rais, basi ni vizuri huyu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akamuonya na akamkemea, hana uwezo wa kuingia katika mimbari yetu. Sasa kama yeye anahitaji kuchukua sayansi ili kusudi hiyo sayansi ithibitishe ulevi unaweza ukamsaidia mtu kuondoa msongo wa mawazo, awapelekee Muhimbili pamoja na Nimri wakafanya hayo mambo ili kusudi waweze kuhamasisha hayo. Lakini sisi tukiingia katika Biblia, katika maandiko matakatifu, tunafahamu ulevi ni dhambi, na wale wanaolewa sehemu yao ni katika ziwa la nini? La moto. Sasa huwezi kuwa mkuu wa mkoa, huwezi kuwa kiongozi wa serikali alafu unachochea biashara za namna hiyo, hatuwezi kutoka kuvumilia. Na kama mimi ningekuwa ni mchungaji au askofu wa kanisa lako, ningekuwajibisha mara moja. Afadhali tu kwa sababu wewe sio AIC. Kwa tunahitaji kwa kweli kuona ni kwa namna gani sisi tulio viongozi tuliowekwa tunasimamia maadili. Haya maadili ndiyo yanayoweza kutusaidia sisi na kuokoa taifa letu kutoka katika mikono ya Ibilisi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia ni nani anayekuweka kuwa kiongozi, na wewe ni kiongozi wa watu gani, na unasema nini kwa wale unaowaongoza, ili kusudi uweze kuwasaidia na uweze kuwawajibisha. Vitendo vya wizi, vitendo vya zinaa pamoja na mambo mengine yaliyo machafu. Na kwetu sisi tukiwepo katika maeneo haya pia vile vile hatuwezi pia vile vile tukakaa kimya hata katika masuala mazima ya ushirikina na uchawi na mambo yoyote yale yanayofanana na hayo. Mwanamke, kama unajihusisha pamoja na mambo haya, afadhali ujisalimishe. Sasa wanawake wengi mnasemwa katika masuala kama haya, na mara nyingine mnahusika katika masuala kama haya. Sisi tunaamini kuwepo kwetu kwa siku hizi 8 mahali hapa, Mungu ataliokoa taifa hili, na hata hivyo vitendo vya ushirikina pamoja na uchawi na mambo mengine, Mungu atatuokoa sisi, atatupatia imani hiyo hiyo. Nilitungiwa mimba na mama yangu, mama yangu hakwenda kwa waganga. Nimeishi miaka yote hii sijaenda kwa mganga hata siku moja. Ninaona Mungu anaendelea kunisaidia na kunibariki katika maisha yangu. Lakini haya yote pia vile vile yanaenda pamoja na kile ambacho mwenyekiti amekizungumza hapa, udanganyifu na ulaghai ambao unafanywa Na vivyo hivyo taifa hili unaendelea kuutazama udanganyifu huo na ulaghai huo. Uongo wa kwamba watu wakileta maji, watu wakileta udongo, watu wakileta chumvi, watu wakileta vitu vingine watabarikiwa. Yaani huo ni ushirikina mtakatifu. Hakuna kitu kama hicho.